Namna alivyokufa au namna alivyouawa katika vita vya Mu'tata, mpaka ikaonekana amepigwa mafumo, ametomwa nayo sehemu 100, mpaka waambiwa alikuwa kana yasbahu fi dimaihi, alikuwa yuogelea katika zile damu zake zilizomwagika, namna alivyouawa. Na yeye alipokuwa ameuawa, aliuawa na yeye ana miaka 55, wengine kwamba 53 ndio umri wake aliokuwa nao alipouawa Sayyidina Zaid ibn Haritha. Na vipi Mtume alipomsikitia na alivyokuwa na huruma na yeye na kumuombea Mungu, wote anaombea Mungu mara moja moja, Allahumma ighfir li Jaafar, Allahumma ighfir li Abdullah ibn Rawaha. Alipofika mahali pa Zaid alimuombea mara tatu, akaambia Allahumma ighfir li Zaid ibn Haritha, Allahumma ighfir li Zaid ibn Haritha, Allahumma ighfir li Zaid ibn Haritha. Alimuombea msamaha mara tatu Sayyidina Zaid ibn Haritha. Na akawa Mtume kila akimuona Sayyidina Usama ibn Zaid yuwasikitika, yumkumbuka babake, huwa akilia na akimwambia ulaqi minka al-yawma ma laqitu bil ams, kuona kama ule msiba uliokuwa jana umenipata tena leo, kwa kumkumbuka babake Sayyidina Zaid ibn Haritha. Leo tumueleza mwanawe au mtoto wake Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid alikuwa yeye na Aba Usama kana haba ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam min abika wa kana huwa habu ila Rasulillah minka. Sayyidina Umar alimpatia shahada, akamwambia Sayyidina Usama ibn Zaid kumwambia mwanawe Abdullah ibn Umar. Wakati mmoja Sayyidina Umar ibn Khattab alikuwa akigawanya ghanima, alikuwa akigawanya ile mali. Katika kugawanya kwake akampatia Usama pesa nyingi zaidi kuliko kumpatia mwanawe Abdullah ibn Umar. Na ilikuwa zamani mali ya vita au zile khumsu zikigawanywa, hugawanywa kwa mtu kwa utukufu wake. Pengine huyu alisilimu mwanzo, aligura mwanzo, alipigana vita mwanzo, aliwahi na Mtume kutoka vita vya Badri. Yule akigawanyiwa fungu lake huwa ni kubwa zaidi kuliko yule aliochelewa kusilimu, yule ambaye kwamba hakugura, yule ambaye kwamba alianza kupigana na Mtume baada ya Fathi Makka, ghanima yake na pato lake hupewa dogo zaidi. Sasa Sayyidina Abdullah ibn Umar, mtoto Sayyidina Umar ibn Khattab, alishangaa kuona babake katika kigawanyo chake alichogawanya alimpatia Usama kigawanyo kikubwa kuliko yeye. Wale wengine hakushangaa, alijua maswahaba wakubwa ni watukufu, jukumu lao lilikuwa kubwa. Alizunguka huyo Abdullah ibn Umar akamwambia babake kwa ushujaa, akamwambia baba, nataka kukuuliza swala, mbona huyu Abdullah, mbona huyu Usama ibn Zaid umempatia zaidi kuliko mimi? Kama kuslimu mimi nilislimu mbele yake, kama kupigana vita mimi nilipigana vita vingi zaidi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko yeye, amenishinda kwa nini huyu? Akamwambia, wewe hujui kama babake huyu Zaid ibn Haritha alikuwa akipendekeza zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko babako wewe Umar. Hujui kama Zaid ibn Haritha apendwa zaidi na Mtume kuliko Umar ibn Khattab anapopendekeza? Alikuwa Mtume wampenda zaidi kuliko kunipenda mimi Umar. Na hujui kama Mtume sallallahu alaihi wasallam wampenda zaidi Usama ibn Zaid kuliko kukupenda wewe Abdullah ibn Umar. Kwa hivyo nimetanguliza mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mahaba yangu, kwa sababu Mtume wampenda zaidi Usama kuliko wewe, basi ndio nimempa zaidi Usama kuliko kukupatia wewe. Lakini leo ningekufuata mahaba yangu mimi Umar, nilikuwa kukupatia wewe zaidi mwanangu. Angalia masahaba walikuwa wanatanguliza mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mwaka wa 7 wa Hijra, kabla Mtume hajakula, Mtume alipata udhia wa Quraysh na alisumbuliwa sana na aliteswa sana. Akapata bishara Mtume kabla hajakula ya kuwa Ummu Ayman amejifungua mtoto, na mtoto mwenyewe ni mtoto wa kiume na jina lake akiitwa Usama. Na neno la Usama Kiarabu hujulikana ni simba. Idha ra'aita asadan muqbilan qulta ra'aitu Usama muqbila.
Unaposema nimemuona Usama, maanake umemuona simba, na yeye ni simba kwa sababu mtoto wa simba huwa simba. Usama ibn Zaid alizaliwa na Ummu Ayman. Ummu Ayman ni mamake Usama na alikuwa ni mtumwa na alikuwa amemilikiwa na mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Amina bint Wahab. Alikuwa ni mtumwa wake, amemilikiwa na yeye. Na alipokufa Amina bint Wahab, alipokufa basi alibahatika Ummu Ayman akawa ni mmoja katika wenye kumlelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyu Ummu Ayman Barakatul Habashia, katika utukufu wake mamake Usama alimlelea Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufiwa na mamake, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema hiya ummi baada ummi wa baqiyatu ahli baiti, huyu ni mama yangu baada ya mamangu, baada ya mamangu mzazi, basi mamangu mwingine ni huyu Ummu Ayman, mamake Usama. Mtume akifungua macho yake amuona Ummu Ayman, akabahatika na babake akawa kupendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akabahatika na Usama akawaitwa hibbu rasulillahi ibnu hibbi rasulillahi, alhibbu ibnu alhibbi, ni mpendwa wa Mtume na babake alikuwa akipendwa na Mtume. Na Mtume kwa vile ampenda baba yake, alibidi ampende na mtoto wake, kwa sababu Mtume atuambia alhubbu walbughdhu yatawarathani, mapenzi na utukivu watukia, hurithiana. Waweza kuona mtu akutukia wewe hujafanya lolote, lakini umtukia babako. Waweza kuona mtu akupenda hujui kwa sababu gani, sababu alikuwa akipenda babako. Waweza kuona mtu mwingine amtukia mbwa kwa sababu amtukia ni mbwa fulani. Kwa sababu mapenzi na utukivu pia hurithiana. Usama alizaliwa kabla Mtume hajagura, Mtume yuko Maka, na ilikuwa miaka yake ya kurudiana na mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina al-Hasan ibn Ali. Walikuwa kurudiana, walikuwa ni mahirimu katika ile miaka. Na ilikuwa Sayyidina Hasan ni mzuri, avutia, afanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Sayyidina Usama alikuwa ni kijana, lakini hakupata sura za babake. Babake alikuwa mwekundu, Sayyidina Usama alikuwa mweusi, na alikuwa pua yake ni zile pua za kutoka Afrika, maana mamake ni mtu wa Habasha, mtu wa Ethiopia. Kwa hivyo hakupata sura za baba za kutoka Sham, alipata sura za kutoka Ethiopia, sura za mamake. Sababu mtoto ima huenda kwa sura za baba au huenda kwa sura za mama. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimweka Sayyidina al-Hasan na Sayyidina Usama mahali pamoja. Yaonekana Mtume wakaa paja la kulia amweka Sayyidina al-Hasan, paja la kushoto amweka Sayyidina al-Hussein. Paja la kulia amweka Sayyidina Usama, paja la kushoto amweka Sayyidina al-Hasan. Kisha akisema huku akapiga makamama na huku akisema Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, mimi Mwenyezi Mungu nampenda Sayyidina al-Hasan, nampenda Sayyidina Usama na yeye wapende. Mtume alikuwa akiweka pamoja. Wakati mmoja Sayyidina Usama alipokuwa mtoto na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa yatembea akateleza. Mtoto mdogo katika kukimbia akateleza, na kilichomgonga yeye ni kizingiti cha mlango, ikawa damu yamtoka katika uso wake. Mtume akamshiria Sayyidatina Aisha, alikuwa nyumbani kwa Sayyidatina Aisha, akamwomba inuka ukamsafishe damu. Sayyidatina Aisha hakufurahia au hakutaka, hakupendelea ainuke ndio akamsafishe damu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama yeye mwenyewe. Mtume akaenda kwa Sayyidina Usama akamuinua, akakosa kitu cha kufuta kwa mikono yake Mtume. Mtume akamfuta kwa mdomo wake, akamfuta Usama damu ya usoni mwake kwa mdomo wake. Mtume akaisonda ile damu akitema, hiyo sonda akitema, na huwa akimwambia maneno mazuri, utapoa inshallah, huna neno na naam, atapoa. Jeraha limepata mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini jeraha kama hilo lisipoe? Mtume alipokuwa yumpenda Sayyidina Usama ibn Zaid, na yeye bado ni mdogo, Mtume aliletewa zawadi na Hakimu ibn Hizam, mmoja katika mabwana wa Quraysh, alimletea nguo ya fahari, nguo ya thamani, hulla, pambo lile la juu. Mtume alipoletewa zawadi na Hakimu ibn Hizam, Mtume akakataa, akamwambia wewe ni mushrik, sitaki zawadi za mushrik mimi, nitanunua. Mtume akanunua kwa 50 dinara dhahaba, kwa dinari 50 ya dhahabu. Na ilikuwa hilo pambo Ya Saif ibn Dhiyazn. Huyu Saif ibn Dhiyazn alikuwa ni mfalume wa Yemen. Mtume akalinunua lile. Alipolinunua Mtume akalivaa mara moja siku ya Juma, swala ya Juma. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona Usama ameliangalia lile vazi alilovaa. Unajua vijana, amependezwa na lile vazi. Mtume akalivua lile, akamwambia Usama, utalivaa wewe. Mtume amelivaa mara moja tu, amenunua kwa pesa nyingi. Juma moja tu amelivaa, lakini akamwona Usama amelipenda, basi Mtume kwa vile kumpenda Usama ataka kumfurahisha, akalivua lile vazi akampatia Usama avae yeye, akampatia lile lake. Aka Usama wajifakhiri avaa nguo ya fahari iliyovaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku akitembea ndani ya Muhajirina na Ansar, na huku ajionyesha kwa kuwa amevaa nguo ambayo kwamba nguo kama ile ilikuwa ikivaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni katika mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimpenda Usama ibn Zaid. Inshallah leo tutakoma hapa kwa sababu leo tumebahatika, tumeona tumeingiliwa na wageni, kuna Ustadh Feruz, kuna Ustadh Said Khitami, wote wako hapa. Tutaendelea kumweleza Sayyidina Usama ibn Zaid namna alivyokuwa akipendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyokuwa na akili. Alikuwa ni mtoto mdogo lakini akili yake ni kubwa, akiweza kuwaongoza mpaka watu wazima na wazee. Tutaona namna gani alivyokuwa Sayyidina Usama ibn Zaid. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.